Mmepata fursa ya kupewa shule mkajenga kwa muda mfupi, hongereni sana. Ndugu mwenyekiti wa kijiji cha Mlangali, kwa kweli nakushukuru kwa kuonea huruma wananchi hawa. Lakini pia nimshukuru sana diwani wenu. Huyu diwani ni mtu wa watu. Alikuwa wapi zamani jamani huyu bwana kuja kutukomboa na Mlenje? Mungu amewajalia, amepata kiongozi amekuja kuwakomboa. Kwa muda mfupi niliokuja hapa nimeongea na watoto hawa hapa watatu, watoto kama watatu wanne hivi. Mmoja akasema anasoma Shidunda. Shidunda ni wapi? Mwingine akasema anasoma Itemba. Itemba ni wapi? Na mwingine anasoma Mlangali. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba mmepata shida ya kutosha. Ndugu mkurugenzi, nikuombe sana waone hawa wananchi kwa jicho la huruma. Wameonyesha nguvu zao na jitihada kubwa, pamoja na serikali kuwapa hizi milioni 30 na ngapi hizo, 37 na laki tano, bado wamejenga jengo lingine na hili tayari limeshaisha, watapiga bati. Lakini kule kutakapobaki, hakikisha unaongezea nguvu, tafuta namna yoyote ile mkurugenzi, wananchi hao wapewe msaada. Majengo yote sita. Kuna haja gani ya kuto kuwapa shule ya kusajili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, si hali ya kawaida kukuta kijiji kama hiki ambacho kwanza kabisa nilikuwa najua nitakosa watu. Leo hii nakuta wingi wa watu, alafu ni usiku, lakini wananchi wana moyo wa kutusikiliza sisi ambao tunakaa kule kwenye taa zinakowaka, hatimaye wako huku, hawaondoki kwenye maendeleo mpaka muda huu. Sielewi tutasema nini Mbozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na hali hii, mimi nitoe shukrani kwako, shukrani kwa viongozi wote waliochaguliwa katika kata hii na kuamua kutenga eneo hili ili watoto wetu wasipate madhara yoyote. Lakini jambo lingine, watoto wetu wanapita milimani, wanashuka. Tumshukuru Mungu kwa kuwalinda watoto hawa kwa sababu wamepona na mangapi? Wamepona na mafuriko mangapi? Lakini hakuna tatizo lolote lililotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna pesa za serikali ambazo amezileta John Pombe Joseph Magufuli milioni 37 na laki tano. Wananchi hawa wenye moyo ambao wanajitoa kwa dhati, hata mimi leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti ninazisamehe zile adhabu za kushikana kwa sababu ni mfano wa kijiji hiki, hakuna mtu ambaye anashinda kwenye maendeleo. Ndio maana tumewakuta watu wako hapa. Adhabu hizi mtendaji, naomba zisiwepo huku. Kwa sababu gani? Watu hawa wamejitoa, majengo yetu yamekwisha. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mambo mengi ambayo yalikuwa ya kusema kwa sababu wewe hapa ni nyumbani. Ilikuwa mimi ndio maana nimeendelea kukaza sauti, lakini nimechukua yale ya muhimu sana. Ninaomba wananchi katika hili, nimesikia pia kuna timu hapa. Timu hii inaleta hamasa, inaleta afya. Nasikia inaitwa ligi inaitwa Shule Cup. Mimi ninaipongeza sana ligi Shule Cup, na mimi katika zawadi zenu mlizokuwa mmeahidiwa, basi mimi nitamzidi mwenyekiti kidogo. Walipa kiasi gani? Watu wanajitolea, wananchi wamejitolea nguvu kazi yao. Na wewe mwenyekiti, kazi yako kubwa ni ipi? Kazi yako ni kuthamanisha yale matofali yaliyokuwa wamefyatua wananchi, wamechimba mashimo, thamanisha katika pesa, Wameng'oa miti, thamanisha katika pesa.
Wameng'oa miti yote.
Mwisho wa siku uambie wananchi wangu, wananchi oye, nawashukuru sana kwa kazi mliofanya, mmechangia milioni 10 katika shule yenu. Mungu awabariki na wajazia neema katika jina la Bwana.
Mwenyekiti wetu safi. Safi. Asante. Na mimi kuna kitu kimeniingia moyoni mwangu, naona nisitoke bila kuzungumza kitu. Awali ya yote nawapongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo inaonekana. Ni kazi ambayo inapendeza. Hata na mimi nimewiwa nisitoke bila kusema.
Lakini kilicho nihimiza nikiseme ni hiki kifuatacho. Kazi inavyoenda inaenda vizuri sana. Na watoto wanakoenda kule shule wanakosoma nimeshabaini kwamba ni mbali sana. Naomba mimi nitamke maneno kama mawili hapa. Kwa vile hili jengo lilipofikia sio hatua mbaya, na linakoelekea kufikia mwezi wa 7 litakuwa limekamilika. Naonea huruma sana watoto wa madarasa ya chini, darasa la awali, darasa la kwanza, darasa la pili, bado nao kutembea kutoka hapa kwenda kule ni mbali sana. Naomba niahidi kitu, wakati tunaendelea kukamilisha yale madarasa mengine yaliyobaki kule mbele, naahidi kufikia mwezi wa 7 kama madarasa yatakuwa yamekamilika vizuri haya, darasa la kwanza, la pili na awali wataanzia hapa mwezi wa 7. Kwa nilikuwa nasema, nazungumza hivi nikiwa na maana ya kwamba utaratibu ufanyike kwa walimu pale tulionao wanaosimamia hii shule. Kuna walimu wawili lazima waje waanze hapa mwezi wa 7 tukifungua shule.
Kubalansi walimu kulingana na ikama, nilikuwa na shauri kwamba DO akumbuke sasa, kwa sababu sasa ameahidi hivi hapa Mlenje kwao, hata kama tumeahidi mwezi wa 7, lakini kwa sasa hivi walimu wanaweza wakasogea wakawepo Mlangali wakati taratibu za hapa zinakamilika, ili hapa ukiwa tayari basi wanakuja tu hapa. Lakini baada ya kuongea hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Tumaini Kiamba, namwakilisha mkurugenzi, na kwa hali niliyoiona hapa nadhani hata vijiji vingine kule vikaage vizuri. Kitongoji hiki sio mchezo.
Oye! Mlenje mugonire muli wakafu pole ne mbombo izi. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Mbozi, Mheshimiwa madiwani ambao ni wenyeviti wa kamati za kudumu, kaimu mkurugenzi na timu yako yote, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ambaye tuko pamoja nawe hapa, mwenyekiti wa kijiji na serikali yako na kamati zako, ndugu wananchi, mimi kama diwani wenu na kama mwenyekiti wa halmashauri nimefarijika sana na maneno ya wageni waliotufikieni leo. Maneno yao ni yenye faraja kwetu, ni maneno yenye kututia moyo kwa kazi ambayo tumeteseka nayo. Kazi hii, makamu mwenyekiti na wageni wote, tulianza kusafisha hapa tarehe 5 kama alivyosema mtendaji wa kijiji. Tarehe 6 tulianza msingi, 7, 8, 9 tulimaliza kujenga hili jengo. Tulijenga siku 4 tukawa tumekamilisha. Siku ya 4 tulimwaga linta majengo yote mawili, kwa maana vyumba 7. Siku hiyo tulipomwaga linta, zege la kwenye linta, tulijenga na mistari 10 ya jengo lile la kule mwanzoni kwa siku hii moja. Tulifanya kazi hiyo kwa siku moja, hatukutoa hata shilingi 100 kwa wananchi hao. Na kwa bahati mbaya kazi hii tulifanya siku ya Mungu, hii Jumapili, lakini watu walikuja kazini kama ulivyosema makamu mwenyekiti, maana niwe mkweli. Kazi hii ilianza kufanywa na mafundi kutoka hatua ya kwanza, jengo la kwanza mpaka hili la pili lenye vyumba 4, hatujawalipa hata shilingi 100, hata shilingi 100. Wameanza mafundi wa kusakafia tuseme jana, hawajalipa hata shilingi 100. Fundi wa kupiga kupaua ameanza naye, ameanza jana mchana, fundi yuko hapa, hajalipwa hata kipande cha shilingi. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni dhahiri, siwezi kukataa, kuna uzembe kwenye ofisi yangu ya kata, lakini sio kama kata, wale ambao wana mamlaka na pesa zimeingia kwao. Nimejisikia vibaya sana nilipokuwa kwenye kazi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananipigia simu kwamba mafundi mpaka leo hawajalipwa pesa zao. Pesa hizi ziliingia tarehe 10 mwezi wa 5. Ni jambo baya sana. Mwezi mmoja na juma moja pesa hazijatoka kwenye akaunti na hawajalipwa. Lakini ninachoniumiza zaidi, unapopita kwingineko bati zimefika, mafundi wamelipwa tena bei kubwa.
Mafundi hawa tulipozungumza nao, huwezi kuamini kupaua hili jengo shilingi 300,000. Hamwezi kupata fundi wa aina yote kupaua jengo kwa 300,000. Kote nimepita, lazima tuwe wa kweli. Kuna wazalendo wanafanya kazi hapa Mlangali. Mlangali oye! Kwa niseme, niungane na wao. Niseme tu tamaa yangu kama diwani na wananchi wangu hawa ni kuona kwamba jengo hili la kwanza linakamilika. Kwanza hizi mbao hatujanunua. Tumefanya maarifa ya kuomba miti kwa watu. Tumechana mbao, ndo mbao hizo mnazoziona huko juu. Ni mbinu tumezitumia. Tulipokuwa Mlangali, mtendaji ametuambia mwalimu yuko benki kuhangaikia. Naamini hakuna benki inayofunguliwa mpaka saa 12, si ndio? Kuna benki hiyo. Kwa hiyo ni watake mtendaji wa kata umfuatilie mratibu elimu kata na mwalimu mkuu anayesimamia shule hizi mbili. Tuhakikishe hizi pesa kesho zinalipwa zote. Maana watu wana dhamira njema, wametupasulia mbao, wametujengea ukuta, wamemwaga lenta, wanapaua, wanasakafia. Na kwa ahadi ya mafundi wa kusakafia, kesho wanamalizia kipande cha juu. Si mmeona wenyewe? Si inawezekana jamani? Na naamini kwenye hili tutawapoteza wote wilaya nzima. Hakuna atakao tushinda kusakafia kama sisi hapa. Kwa ubora na spidi. Uongo kweli jamani? Mheshimiwa Rais ametupatia pesa milioni 37,500,000. Wana Mlenje na wana Mlangali, tunataka tumrudishie fadhila kwa kulinda hizi pesa isipotee hata shilingi 100. Hiyo moja. Mbili, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, na tatu, tunamaliza kwa ubora na kwa wakati. Hiyo ndio ahadi yetu kwako makamu mwenyekiti. Kwa sababu mmetuambia umeme lazima uje, na kwa sababu tumejenga shule, shule itapelekea umeme uje. Magufuli ameagiza kila mahara kwenye taasisi ya umma lazima umeme uende. Sawa? Kwa hivyo kupatikana kwa mradi huu utapelekea tupate huduma nyingi. Lakini mwenyekiti wa kijiji na serikali yake wamejipanga. Kwanza niwafahamishe, wameongea na viongozi wa dini zinazotuzunguka hapa, makanisa yote mawili, hasa moja lishathibitisha kwamba liko tayari kuhama, lituachie kanisa, kanisa lile tuliboreshe ndani, tuweke vyumba vya nyumba kuishi walimu. Kwa hiyo afisa elimu na kanisa lingine liko hapa nyuma, tunaendelea nao na mazungumzo. Swala la kukaa kwa walimu hatuna shida nalo. Swala la sora, tutatafuta sora waishi huku walimu bila mashaka yoyote. Lakini jambo lingine, pesa ambazo tumebana za kununulia mbao na marumaru huku hatuweki kwa sababu hela tunazitaka tupaue jengo la pili, si ndio jamani? Huku tutasakafia kama kusakafia. Marumaru tumefuta, tununue bati, tununue simenti, tusakafie lile jengo. Sawa jamani? Kwa hiyo huyu fundi wa ujenzi anaweza anayepaua juu, baada ya kazi yake hiyo, akimalizia na Mlangali, anarudi hilo jengo na alikimbiza. Tunataka wadau mbalimbali wajitokeze watusaidie mbao kwa maana ya miti, ili afisa elimu, sisi sharti lako unasema ili shule isajiliwe na wanafunzi waje madarasa kwa mitihani, mnasema vyumba 6, si ndio? Tunataka tukukomeshe. Sisi vyumba 6 tunavyo na ofisi tunayo. Uongo kweli jamani? Inapofika tarehe 8 tutakuwa tumemaliza. Tutakukomesha ili tutimize vigezo vyako. Sawa? Ili tamaa yetu tunataka tuone hapa waje darasa la 3, darasa la 2, la kwanza na awali. Ikikupendeza leta na la 5, la 4 wabaki na mitihani yao, kwa sababu wamesajiliwa, si ndio jamani? Na hapa afisa elimu niliwaahidi hao wananchi tulipofanya mkutano wa kwanza. Tulifanya mkutano wa kwanza hapa tarehe 4. Tulikubaliana na niliwaahidi kwamba wanafunzi wote wanaosoma Masangura, maana Masangura ndio wanakosoma wengine hapa, wengine Shidunda, wengine Rukururu, wengine Itemba, wengine Mlangali na Ndolezi kule chini. Wote hawa ni vifaranga vya Mlangali Mlenje. Uongo kweli? Vyote tuvirudishe kwao kwa uhamisho wa bure bure bure. Serikali inasema uhamisho ni bure. Nikuombe sasa afisa elimu, afisa elimu, nikuombe afisa elimu, Jambo moja tusaidie wana Mlangali, vigezo hivi tutatimiza. Uongo kweli jamani? Mambo mawili ni kuombe. La kwanza, kwenye mgao wa Mheshimiwa Rais Magufuli aliyotupatia hizi pesa bilioni 1 na milioni 900, sehemu yake ni ya uhamisho wa walimu. Tunaomba tuhamishie moja kwa moja walimu wa hapo, sio na mashaka. Wasiende Mlangali, waje moja kwa moja wapi? Hapa. Tuanze nao wenyewe, tuwazindue wenyewe. Uongo kweli? Kwenye uhamisho huu wa pesa za Magufuli alizotupa za kuhamisha walimu, naomba chonde chonde tutengee hata walimu watano. Sasa tunakamilisha. Uongo kweli jamani? Si mmesikia sauti hizo? Sisi tarehe 8 mje mkabidhiwe majengo yenu yote, yatakuwa tayari. Mapungufu yetu mtatusamehe. Ndugu zangu, mimi moyo unauma. Waliposema kwa uchungu na ajira masosi kusururuka. Ngegano kulera mwaro mwaro. Lakini kwa sababu ya moyo wenu, kwa sababu ya moyo wenu nimejikuta nimeguswa. Niwaombe, sisi ndo kazi yetu na wenzangu madiwani hawa. Tumeanza safari hii toka asubuhi. Hapa tulipo tunakwenda Itemba usiku huu. Tukitoka hapa tunaenda Muyovizi. Hakuna kurara mpaka kieleweke.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.